Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amejipambanua kwamba unaweza ukatatua changamoto ya watu kwa kutenda na wala sio kusema. Amekuwa muumini wa maisha hayo, hasemi sana lakini anatenda zaidi, na sisi tunajifunza kwake, na hata hotuba zake ukiziona si ndefu sana, ni fupi zinazozungumza jambo mahususi kwa ufupi, lakini matokeo yanasema kwa sauti kubwa zaidi. Kwa hiyo nataka nimshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa nyenzo ya rasilimali, lakini nyenzo ya pili maelekezo yake. Wakati wote tunapokuwa kwenye crisis, kila mtu anavurugwa. Yeye pamoja na kuwa ni kiongozi mkuu wa nchi, alikuwa na kauli mbiu moja: tafuteni umeme, watu wapate umeme. Haya mengine yote mnayoyaona hapa yataisha umeme ukiwepo. Na mimi namshukuru sana kwa kweli kwa falsafa hiyo, watu wapate umeme. Wakipata umeme, mambo mengine tutakuwa tunaendelea kuyaboresha hapa na pale. Naomba vile vile niwashukuru sana sana waheshimiwa wabunge wote, kamati ya nishati na madini, lakini na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwa namna mnavyotusimamia kwenye sekta yetu ya nishati. Sisi tunafahamu kuwa ili jambo lifanikiwe ni lazima kuwe na ushirika kati ya wananchi wanaopokea huduma na sisi watoa huduma. Kama hakuna ushirika baina ya makundi haya mawili, kutakuwa na malalamiko. Sasa wananchi mmoja mmoja wana namna ya kutufikia, lakini namna ambayo imetajwa kwenye katiba ni kupitia waheshimiwa wabunge. Sasa kwa sababu tuko kwenye vyombo vya habari, nataka niwatangazie Watanzania mahali kokote waliko kupitia mkutano huu, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni watu ambao wamekuwa wa kwanza kukerwa na matatizo ya umeme na kufuatilia, tena sio kwa kusema bungeni, hata kuja ofisini wakati wote kuhakikisha kwamba watu wanapata umeme. Hatua yoyote tutakayokuwa tumefanikiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kujitaja bila kutambua mchango wa waheshimiwa wabunge. Mimi nikiwa mbunge, lakini nikiwa waziri wa sekta ya nishati, kwenye kikao chetu cha wabunge wa CCM, ni bahati mbaya hakiwezi kuonekana na sina sababu ya kutoa siri ya vikao hivyo. Wabunge hawa ni wakali tu ambavyo mtu anaweza kuona. Wameshaniweka kitimoto mara kadhaa, wananiambia bwana, sisi hatutaki story, tunataka umeme. Kwa kweli nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa usimamizi wenu. Inawezekana mtu mwingine asione kazi kubwa mnayoifanya, lakini mbingu zinaona na Mungu ni shahidi kwamba kazi kubwa mnaifanya ya kuwasaidia Watanzania kupata umeme, na kwa kweli ni wajibu wenu kufanya hivyo. Tunawashukuru sana. Nataka niwashukuru sana watendaji wetu wa wizara wote chini ya katibu mkuu. Katibu mkuu, nakushukuru sana wewe pamoja na watendaji wote, wakuu wa taasisi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilivyokuja kwenye wizara hii nilijua wanafanya kazi, kwa sababu nilibahatika kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya nishati na madini. Lakini jambo moja ambalo nilikuwa silijui ni namna ambavyo watendaji wa Wizara ya Nishati wanavyo operate. Hawa watu hawalali, kozi wako wachache, na wale tunajaribu kuona namna ya kwa kuwa okay. Niliona labda TANESCO amenizimia hiki, ana hawakawii. Tulipata tatizo, nataka nitoe mfano mmoja tu. Tulipata tatizo moja Kidatu, siku ya Pasaka. Ile valve inayozuia maji kuingia kule mgodini ilizidiwa maji katikati ya Pasaka saa 8 usiku, yale maji yakajaa mle ndani. Nilivyompigia simu mtu mmoja anayeshughulika na hydro, hii miradi ya hydro, nikamwambia unadhani kwa ajali ile tunahitaji siku ngapi kurudisha umeme? Akaniambia kwa kituo kile kwa ufupi sana, tukijitahidi sana, siku 3. Nilikuwa kwenye Pasaka, nguvu za kuendelea kusherehekea kufufuka kwa Yesu zikaisha. Na mimi nikaambia wenzangu wote tulio kwenye Pasaka twende site. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ambayo ilikuwa inakisiwa kufanyika kwa muda wa siku 4 waliifanya kuanzia saa 8 usiku, ilivyofika saa 7, maana yake kazi kubwa ilikuwa kwanza unaondoa maji yote, maana mle kumejaa maji. Alafu kwa sababu ile mitambo imechanganyika na maji, unatakiwa udismantle, uifungue yote, usafishe, ukaushe, urudishe oili, alafu uwashe. Ilipofika saa 9 wakawa wamesharudisha hali halisi ya umeme nchini. Kwa kweli nataka niwapongeze sana TANESCO sana sana.
Tuna kazi ya kufanya, lakini kwa kweli spirit yenu ya kufanya kazi ni kubwa sana. Lakini pili, mmeona wakati huu wa mafuriko nguzo nyingi sana zinaanguka, transformer. TANESCO wanafanya kazi kubwa sana kurudisha hiyo hali. Kuna mahali ambako ukiangalia hata njia ya kufikisha nguzo haipo, lakini kuna mahali wanabeba nguzo zile hata kwa matoroli ya punda ili watu waweze kupata umeme. Kwa kweli mimi ni muumini wa kumpongeza mtu akifanya jambo zuri. TANESCO nawapongeza sana siku ya maonyesho, mmefanya kazi kubwa, endeleeni na moyo huo. Endeleeni na moyo huo. Akitokea mtu anawarudisha nyuma, kwa utaratibu wenu wa ndani mwambieni usiturudishe nyuma. Tunataka kufanya rebranding ya TANESCO. Lazima tufike mahali TANESCO ibebe taswira nzuri ya kwamba hili ni shirika tegemeo kwa Watanzania kuwapatia umeme. Naibu waziri siku moja alikuwa ananichekesha. Alikuwa anatoka Dar es Salaam, wako kwenye ndege. Mnajua ukiwa kwenye ndege mnaingia taa zimewashwa, kabla ya kuruka wanazima taa. Sasa kuna mama mmoja alikuwa na vitoto viwili, mara wakazima taa, sababu kwenye ndege. Vitoto vikasema TANESCO wamekata tena kwenye ndege. Ndege ilivyoruka ikafika mahali fulani, umeme, taa zikawaka, maana ule sio umeme sijui. Ulivyorudi vile vile wakasema huo TANESCO wamerudisha. Sasa ukiona hali hiyo imeenda hadi kwa mtoto mdogo anayejifunza kusema, amejua adui na rafiki wa giza ni TANESCO. Maanake ni kwamba kuna kazi ya kufanya rebranding ya TANESCO. Na rebranding ya TANESCO hauwezi kuifanya kwa maneno, unaifanya kwa kutenda, unajibu kwa kusema. Leo hakuna mtu anajua tulikuwa na mgao hapa nchini, hatuna mgao kwa sababu tuna umeme wa kutosha. Hivi ninavyozungumza tunao umeme wa kutosha na tuna mitambo ambayo tumeizima standby, inasubiri mtambo wetu ukikorofisha mahali popote tuwashe. Kwa mfano Kinyerezi megawati 150 zile hatujauwasha leo, na wameeleza hapo kwenye maonyesho. Kwa nini? Kwa sababu umeme tunao wa kutosha. Changamoto tulionayo ni ya miundombinu ambayo na yenyewe tunaendelea kuiboresha hapa na pale. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nichukue nafasi niwapongeze sana TANESCO kwa kazi kubwa wanayoifanya, na ninawaombea kwa Mungu. Mheshimiwa Rais anawategemea, Watanzania wanategemea, na mimi waziri wenu nawategemea muweze kututatulia hii changamoto. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ziko taasisi tanzu za TANESCO tunazifanyia kazi. ETDCO tumeanza. Nataka niwape taa ya tahadhari TGC. TGC wako hapa, nimepita pale, tumezungumza wakati ule nimekwenda kule Mbeya, waliniambia wanaanza kuchoronga kwa sababu tunataka kuongeza vyanzo. Wakaniambia ikifika tarehe 1 mwezi wa 4 tutaanza kuchoronga kwa ajili ya kupata geothermal kwa ajili ya kuzalisha umeme. Ninaona kasi sio ndogo. Katibu mkuu tupia jicho pale, kasi iongezeke ili kazi hizi zifanyike. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wameongea mengi na mimi nilitaka tu nimalizie kwa kusema kwamba tunasukuma ajenda ya nishati hapa nchini kwa nguvu zetu zote. Taasisi zetu zote ziko alert. REA wanafanya kazi kubwa. Zamani ilikuwa REA ili aweze kujua kijiji gani hakina umeme lazima apige simu atume watu. Tumeona wameanzisha database, tunaenda kidigitali zaidi kujua kila mahali wapi hakuna umeme, na tukitupatia fedha tunaendelea na kasi kubwa ya kupeleka umeme kwenye vitongoji, kwa sababu kwenye vijiji tuko mwishoni sana kukamilisha. Taasisi zetu zingine EWURA wanafanya kazi nzuri sana ya kuregulate maji, umeme pamoja na utilities nyingine. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge kwamba tutakapokuja kwenye bajeti yetu tutakuja kuwaonyesha mipango tulionayo kwenye mwaka wa fedha unaokuja. Tunaomba mtusaidie ili tuweze kufanikiwa kwenye jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kuwakumbusha tena tutakuwa na ajenda kubwa ya clean cooking ambayo Mheshimiwa Rais ni champion wake. Tunao mipango mbalimbali. Tunafurahi Baraza la Mawaziri limepitisha mpango mkakati wa nishati safi ya kupikia. Sasa kwenye timu ya wataalamu tunaanza kushughulika na utekelezaji. Kwa kweli kiu yetu ni kuwafanya Watanzania zaidi ya 85% ikifika mwaka 2030 basi wasio wanatumia nishati chafu, watumie nishati safi. Kwa miaka mingi mnafahamu, toka mwaka 2006 nadhani ndio leseni ya mwisho ya kuchimba gesi ilitolewa hapa nchini. Tunafurahi tumepata leseni nyingine ya kuendeleza kitalu chetu cha Ntorya. TPDC na wabia wake wataendeleza mradi huo.
Na tunataka tufanye shughuli kubwa hiyo kule Mtwara. Mimi nataka watu wa Mtwara waone thamani ya gesi inayotoka nyumbani kwao. Tutafanya mkutano wa kutoa hiyo leseni na maelekezo mahususi kwa ajili ya gesi, lakini kuwasambazia gesi majumbani na kuongeza mtandao wa gesi jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine. Hapa tulipo majirani zetu wanaomba wapate gesi. Uganda wamekuja wanaomba gesi, Kenya wanaomba gesi, Zambia wanaomba gesi. Hatuwezi kuwapelekea gesi kama hatujaongeza wingi wa gesi kwenye maeneo yetu, na ndio maana tunataka kuweka nguvu kubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika, ya kuongeza gesi kwenye kwa ajili ya matumizi ya biashara na majirani zetu. Waheshimiwa wabunge, watendaji wangu wote, nataka mtumie nafasi hii mtakapokuwa hapa Dodoma kuwasikiliza waheshimiwa wabunge. Narudia tena kuwaomba watu wote tuliokuja wizarani na taasisi zetu. Hapa hatukuja kuchukua shida za wabunge. Tumekuja kutatua shida za wabunge na wananchi. Kwa sababu hakuna kitu ambacho hakipo. Ukisema SCADA ya grid iko hapa, si ndio? Ukisema mkurugenzi wa TANESCO yuko hapa. Sioni sababu ya mbunge amekuja hapa unamwambia tunalichukua. Mpe jibu. Hata kama haliwezekani, mwambie mheshimiwa haliwezekani kwa sasa, litawezekana baadaye. Haya mambo yanalichukua nikalifanyia kazi, tubadilishe kidogo narrative. Kwa sababu tuko hapa wote, hakuna mtu ambaye hayupo, tutatue shida za watu. Haya maonyesho siku ya Ijumaa tunakusudia kumwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kama atapata nafasi aje ayafunge. Nataka tutengeneze ripoti maalum kwamba kwa kuwepo kwetu kwa siku hizi tumewasikiliza wateja kadhaa walikuwa na shida za namna hii. Mfano, walikuwa na shida wanataka kujua kwa nini bei ya mafuta inapanda, walikuwa kadhaa. Tumewapa majibu haya hapa. Tulikuwa na wateja waliokuwa wanalalamikia umeme kukatika katika, tumewapa majibu haya hapa. Kila kategori ya shida iwe na majibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapokuja tumpe taarifa ya maonyesho haya. Haya maonyesho tuyape thamani, sio maonyesho ya kuja kujionyesha kupiga picha, hapana. Ni maonyesho ya kujibu hoja kwa wananchi. Wananchi wakijua haya maonyesho yana majibu, mwakani watakuja wengi zaidi, na baadaye maombi ya tabasamu aliyosema TANESCO kwenye mikoa na wao wawe na maonyesho yao yatakuwepo. Tutafanya rebranding, watu watatuheshimu, tutaonekana tuko serious na haya mambo. La mwisho kabisa, nataka niwatoe wasiwasi mikoa yote ambayo haiko kwenye grid. Katavi, Rukwa, Kigoma, nadhani Lindi na Mtwara. Nataka niwape habari njema, Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana. Tunawa connect kwenye grid hawa wote. Katavi tunajenga kutokea hapa Ipole kwenda Mlele kwenda kutokea Mpanda. Lakini Kigoma ninyi mna bahati njema, mnatoka Nyakanazi mnakwenda Kigoma. Lakini tuna laini nyingine inayotoka Tabora inakuja pale Uhuru inaenda Kidahwe inakwenda kuwaunganisha na watu wa Kigoma. Na bahati njema watu wa Kigoma, ule mradi wenu wa sola wa megawati 5 tunaupanua na wenyewe ufike megawati 10. Maana yake ni kwamba Kigoma watakuwa na umeme wa gridi na umeme wa sola. Mahitaji ya umeme yanaongezeka sana. Viwanda vimejengwa vingi. RM Wengu na mkurugenzi wa Pwani alikuwa ananiambia mkoa wa Pwani peke yake una viwanda vipya 37 vinahitaji umeme. Na viwanda hivi viko viwanda, kiwanda kimoja kinahitaji umeme mwingi kuliko wa mkoa mzima. Ukichukua mfano mgodi wa Mwadui peke yake unahitaji megawati 30, wakati mkoa wa Shinyanga wote unahitaji megawati 25. Kwa hiyo utaona mgodi mmoja mahitaji yake ni makubwa kuliko mkoa mzima. Na rais alivyofungua uchumi wa nchi hii, mahitaji ya umeme yamekuwa makubwa zaidi. Maana yake ni kwamba lazima tuwekeze kwenye vyanzo vingine vinavyokuja. Habari njema tulionayo, mradi wetu wa Julius Nyerere mashine namba 8 iko mwishoni na tumefanya spidi kubwa na mkandarasi, mashine namba 7 na yenyewe iko mwishoni kwenye majaribio. Tunatamani tutakapokwenda kuzindua tuzindue mashine namba 8. Sasa msinikoti, maana hawakai kusema ulisema na ya 7 inaingia. Nasema kiu yetu tukienda kuzindua pengine tuzindue zote mbili, kwani kuna dhambi gani tukifanya zote mbili? Maana yake ni kwamba tutakuwa na mashine 3 badala ya 470, ongeza na 235, hesabu mnajua ya kujumlisha na kutoa bila magazi juto, mtaona kiasi chake tutakachokuwa tunacho. Kwa hiyo tutakuwa na ziada ya umeme, na wakati huo tunajiunga na majirani zetu. Lile jambo ambalo miaka yote tulikuwa tunalizungumza, lazima tuuze umeme kwa majirani zetu, watu walikuwa wanalichukulia mzaha, sasa limefika.
Amewaeleza yule binti alikuwa anatuonyesha kwenye SCADA. Principle ya umeme hauutunzi, unazalisha unaoutumia. Kwa mfano, tungekuwa tunazalisha tunautunza, maana hata Kinyerezi ingekuwa inatembea leo. Lakini mahitaji ulionayo unazalisha kulingana na mahitaji yako. Sasa tunajiunganisha na wenzetu wa Mozambiki, wa Zambia kupitia mradi wetu wa TAZA. Sasa hivi tunachukua umeme kutoka Zambia, tunataka tuwapelekee kule. Kuna ukame Zambia, kuna mgao. Walikuwa wanatuuzia megawati 7, wameshusha, wametoa megawati 3, zimebaki megawati 4. Wakati wa crisis kama hii tunataka na sisi tuwapelekee umeme tutakapokamilisha hiyo connection. Tunajenga laini nyingine kutoka Ibadakuli kwenda Mbarara Uganda, kilomita 610 kwa ajili ya kujiunga pamoja na watu wa Uganda. Tena msongo mkubwa wa kilovoti 400. Lengo letu ni nini? Na Waganda nao tuwauzie umeme. Tumeshajiconnect na Kenya tayari kupitia kituo chetu cha Lemugulu na Namanga. Sasa hivi tumejiunga kutoka Tanzania, Kenya mpaka Ethiopia kwa gridi ya umeme mkubwa. Nia yetu ni nini? Nia yetu ni kwamba tunataka tupeleke umeme tulionao ziada, kama kuna mwenzetu anaohitaji tumuuzie. Kwa Wazanzibari mlioko hapa, line yetu ya kutoka Tanga kwenda Pemba tuna improve, lakini ile ya 132 ya kutoka Dar es Salaam kwenda Unguja tunaiongeza ukubwa, tunaifikisha kilovolt 220. Lengo letu Zanzibar inakuwa inaongezeka na wao wapate umeme wa uhakika, na inawezekana kwa sababu tutakuwa na ziada ya umeme. Tunatamani baada ya muda Mungu atusaidie. Jamani, tusizungumze mambo ya kukatika umeme, mambo ya mgao wa umeme. Tunatamani watu wawekeze waweze kujiletea maendeleo. Wito wangu kwa waheshimiwa wabunge, muendelee kutusaidia, muendelee kutushauri, na sisi watu wa TANESCO vumilieni, watu wa EWURA vumilieni, na kila mtu aliye kwenye Wizara ya Nishati. Nimewaambia toka mwanzo, tusiseme sana, tutende sana, na maonyesho haya yawe kiashiria cha kacha yetu ya kujibrandi kwamba sisi tunapaswa kutenda zaidi kuliko kusema. Hawa waheshimiwa wabunge mnaoona hawa ndio wanaowakilisha watu. Ukimwona mheshimiwa Tabasamu amekaa pale, maana yake kuna wananchi zaidi ya 400,000 yeye anawawakilisha hapa. 500,000 ameniambia. Mheshimiwa Zungu yeye ndio usiseme, nadhani karibu milioni na kitu. Wote hawa wanawakilisha yeye. Ukimjibu vizuri mbunge atakusaidia kujibu, vinginevyo utabaki kujitetea. Nataka niwahakikishie kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ametuamini, ametuweka hapa. Hebu tumlipe kwa kutenda kazi, kujibu mahitaji ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nirudie tena kukushukuru wewe kwa kuacha kazi zako. Najua una kazi nyingi. Mheshimiwa Spika hayupo, muhimili huu sasa uko chini yako. Wewe ndio unajua gia gani wekwe hapa, kitu gani kifanyike, lakini umetupa heshima kubwa, umekuja pamoja na waheshimiwa bunge. Nataka niwahakikishie kwamba tutawasikiliza kwa kipindi tutakachokaa hapa wote. Mahali ambako mnadhani hatufanyi vizuri tuambieni. Nia yetu tuiendeshe hii sekta kwa pamoja collectively, ili tutatue changamoto tulionayo. Baada ya kumaliza shughuli hii, tuta identify matatizo yote tuliyoyaona. Tutagundua yapi yanahitaji uelewa, yapi yanahitaji ufafanuzi. Tutamwomba Mheshimiwa Spika atukubalie tutengeneze semina moja, nayo tutaita yatokanayo baada ya maonyesho, tufafanue jambo moja baada ya jingine lile ambalo halieleweki kwa waheshimiwa wabunge, ili baada ya wabunge wakienda majimboni waeleze mambo haya kwa kina. Na kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, hii ni assignment ya pili. Wewe pamoja na timu yako na katibu mkuu, chambueni mahitaji yote yanayohitaji uelewa. Unajua hata grid tu, kuijua grid na operate vipi, nani anajua? Ni wachache sana. Kuna mtu mmoja aliniandikia message, yaani mvua imenyesha, mabati yameanguka kwenye waya, tumeenda giza nchi nzima. Sababu hajui utaratibu wa grid. Yule unamwambiaje? Unamwambia wewe hujui? Hapana. Unamwambia grid inavyofanya kazi, mashine zote hizo unazoziona baba yangu zinatembea kwenye frequency moja. Neno frequency tu kilitamka umeongeza msamiati mwingine, changamoto. Unaanza kueleza frequency maana yake nini. Ile unafika mwisho umetengeneza. Sasa haya yote ili uyaondoe, usihangaike wewe TANESCO peke yako, watafute wawakilishi wa watu. Ukiwa empower wao watakusaidia kwenda kufafanua, na mwisho wa siku tutakamilisha. Iwe kwa REA vile vile. Nishati safi ile mnayo champion, twende nayo, na tutafanya hiyo semina kwa kibali cha Mheshimiwa Spika, na mimi kama ofisi ya Waziri Mkuu tutaleta maombi maalum ya kuomba hiyo semina ifanyike baada ya kuwa tume-identify hayo mahitaji. Jamani, mimi nawashukuru sana sana kwa kuja, Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge na watendaji wetu wote wa taasisi zote. Naomba nisizitaje, Muamini kwamba wote natambua uwepo wenu, na mimi Mheshimiwa Naibu Spika nina fahari kubwa kufanya kazi na timu hii kabisa. Hawa ndo wanao solve problem. Ukiniona nimeenda mahali fulani, hawa wakati nimeteuliwa tu kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, sikwenda ziara. Na kuna watu wengine wakawa wananiuliza mbona umepoa? Nikamwambia issue sio kupoa, issue ni kujua mambo. Kwa hiyo nilikuwa naenda kila taasisi, wananifundisha mambo wanayofanya nini, ili ujue angalau na wewe wakati unafanya nao kazi at least unajua. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa elimu mlionipa, lakini haizuii kwamba nitawasimamia. Hilo mnajua tutasimamiana. TANESCO mnajua tutafanyaje? Tutasimamiana. Ikija kwenye kusimamiana tuvumiliane. Tunataka Watanzania wapate matokeo ya kazi yao. Tunasema tutapimana kila quarter. Na nimemwambia mtendaji na katibu mkuu, tutagawa mikoa yetu kwa quarter, strata, kulingana na mahitaji. Hivi karibuni nilikuwa naangalia yule mkurugenzi wa transmission amefanya kazi kubwa, anatu update. Tunachukua malalamiko ya wananchi, tunaangalia nani ameshughulikia malalamiko ya mwisho na nani wa mwisho. Mkoa wa Iringa tunawapongeza sana, wamekuwa wakiongoza kila wakati. Lakini tumekuja kugundua unakuta mkoa wa Iringa ana matatizo 100 kwa siku nzima. Hawezi kulingana na Kinondoni ambaye yeye kwa siku ana kero za wananchi 500. Kwa tutagawa kwenye tupimane, tutengeneze target, kila mtu aifikie target. Jamani, maisha yalivyo, kila mtu ni kupambana na hali yake, si ndio? Ulipokaa enea, usilalamike. Solve problem. Ukisolve problem, maisha yako yatakwenda vizuri. Baada ya kusema hayo, maonyesho haya nimeyafungua rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Fundisho kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.